Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu Muyassara fi Dhaw'il Kitabi wa Sunna. Leo tunaingia katika albabu sadis, mlango wa sita, fil mashi, katika kupaka, alal khufaini, juu ya khofu mbili, wal amamati, pamoja na kilemba. Amama ni kile kilemba cha juu, wal jabira, pamoja na piopio. Piopio ni mtu akivunjika huwa anafungwa pale mkononi, ipo kama difu, kama muogo fulani hivi, nadhani ni maarufu hilo. Wafihi masail, na ndani ya mlango huo pamefungamana masala. Alkhufu, hofu, wa huwa ma, nayo ni ile ambayo yulbasu ala rijli, huvaliwa juu ya mguu, min jildi, inayotokana na ngozi, wa nahwihi, na mfano wa ngozi. Wa jamuuhu, na wingi wake, khifafun, itwa nini? Khifaf, hofu ndi jamu. Wa yulhaqu, na ukutanishwa, bil khufain, kwa hofu mbili, kullu ma yulbasu, kila ambacho kinachovaliwa, ala rijlaini, juu ya miguu miwili, min sufi, kutokana na sufi, wa nahwihi, na mfano wa sufi. Kwa hiyo chochote ambacho kinavaliwa kwenye miguu, kwa mfano wa ngozi na nje ya ngozi, kama vile ameleta hapo sufi katengenezwa, au sasa hivi kuna zile socks, tukavaa socks, kadhalika hukumu yake itakuwa kama vile hukumu ya nini? Ya hofu, au chochote kinachovaliwa miguuni ambacho kina urahisi na uwepesi kama vile ile hofu. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, hukmu mashi, hukumu ya kufuta, ala alkhawfaini, juu ya hofu mbili, wa dalalihi, wa dalilihi, pamoja na dalili yake. Almashu ala alkhufaini, kupaka juu ya hofu mbili, jaizun, ni jambo lenye kujuzu, biittifaqi ahlu sunna, kwa makubaliano ya watu wa sunna, wal jamaati, pamoja na jamaa. Wa huwa rukhsatun min Allah, na kupaka huko ni ruhusa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, takhfifan minhu, kuwepesisha kwake yeye kuiendea ibada, ala ibadihi, juu ya waja wake, wa dif'an lilkharji wal mashaqqa anhu, pamoja na kuondosha uzito tabu, pamoja na kuondosha uzito na tabu, anhum, kutoka kwao. Waqad dalla ala jawazihi asunna, na hakika nimejulisha hilo juu ya kujuzishwa kwake na sunna, bimaana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal ijma'i, pamoja na kauli za wanachuoni. Ama sunna, faqad tawataratil ahadith as-sahihatu, na hakika zimepokelewa au zimekuja hadithi ambazo zilizokuwa sahihi, ala thubutihi ani nabii sallallahu alayhi wasallam, juu ya kuthibiti kwake kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min fi'lihi wa amrihi bidhalika, kutokana na kitendo chake na amri yake kwa jambo hilo, wa tarkhisihi fihi, pamoja na kuruhusu ndani yake. Qala al-Imamu Ahmad, amesema Imamu Ahmad radhiyallahu anhu rahimallahu ta'ala, laisa fi qalbi, hakuna katika moyo wangu, min almashi shay'in, kutokana na kufuta kitu chochote. Fihi arbauna hadithan, pana ndani ya jambo hili au jambo hilo hadithi 40 anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah. Walmuradu biqaulihi, na makusudio yake aliposema kwa kauli yake, laisa fi qalbi, hakuna katika moyo wangu, adni shakka, adna shakka, chembe ya shaka, fi jawazihi, katika nini, kujuzu kwake. Maana ya aliposema laisa fi qalbi, maana yake ni kwamba laisa fi qalbi adna shakka fi jawazi, sina mimi chembe ya shaka juu ya nini, ya kujuzishwa kwake. Waqala al-Hasan al-Basri, na pia akasema Hasan al-Basri, hadathani, amenisimulia mimi 70 min ashabi rasulillah, 70 katika masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu, hakika yeye mtume, masaha ala khawfaini, alipaka juu ya hofu mbili. Wa min hadhihi alahadith, na kutokana na hizi hadithi, hadith Jarir, hadithi ya Jarir ibn Abdullah qala, amesema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuona kuwa mtume wa Allah, bala, amekojoa, thumma tawadha, kisha akatawadha, wa masha ala khawfaihi, na pia akapaka juu ya hofu zake. Qala al-A'mash, akasema A'mash, qala al-A'mash, akasema A'mash, an Ibrahim, kutoka kwa nani? Kwa Ibrahim. Kana yujibuhum hadha alhadith, ilikuwa inawastaajabisha sana kwa wao hiyo hadithi. Lianna alislama Jariru kana ba'da nuzuli almaida, anasema lianna alislama, kwa sababu Uislamu Jarir, kule kusilimu kwa Jarir, kana alikuwa baada nuzuli almaida, baada kushuka surati Maida. Hapo kusudiwa anna Jarira aslama fi wakti mutaakhira, kwamba inaonyesha kwamba huyo Jarira alisilimu kwa kuchelewa. Kule kuchelewa kwake baada nuzuli surati Maida, baada ya kuteremka surati Maida. Kwa hiyo hapo tatafsiri lianna alislam Jarir, kwa sababu kusilimu kwa Jariri kana baada nuzuli al-Maida, baada ya kuteremka surati Maida, yani al-ayatul udhu, aya iliyokusudiwa masala ya udhu. Aya gani? Ya ayyuhalladhina amanu idha kuntum ila salati faghsilu wujuhakum, kama tulivyopita huko nyuma. Ya ayyuhalladhina amanu idha kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum, mpaka mwisho aya, kwamba yeye alisilimu baada ya aya kuteremka. Waqad ajma alulamau, na hakika walikusanya wanachuoni, min ahli sunnati wal jamaati, kutokana watu wa sunna na jamaa, ala mashru'iyatihi, juu ya kule kuwa sheria yake, sheria kwake, fi safari, katika safari, wal hadhri, pamoja na mkazi wa mji, lihajati, kwa haja, au lighairiha, au kwa isiyokuwa haja. Wakadhalika, na kama hivyo, yajuzu almashu ala jawaribi, inajuzu kupaka juu ya jawarib. Jawarib ni zile socks. Wahia, nayo hiyo jawarib, ma yulbasu ala rijli, huvaliwa juu ya mguu, min ghairi jildi, isiyokuwa nini, ile ngozi, kal khirk, kama vile kitambaa, wa nahwiha, na mfano kitambaa mtu kuvaa mguuni. Wa huwa ma yusamma alana bishura, sasa hivi inaitwa nini? Bishurab, ni hiyo socks. Liannahuma, kwa sababu hizo mbili, kalkhufi, kama nini, khofu, fil hajati, katika haja, arrijli, ya mguu, ilaihima, yote miwili. Wal illatu, na illa iliyopatikana hapo, fihima, katika hizo mbili, wahida, ni moja, ila yake ni kuvaliwa mguuni. Waqad intashara lubsuha, na hakika imeenea kule kuvaliwa kwake, labisuha takuwa hivi. Waqad intashara labisuha, na hakika imeenea, kumeenea kuvaa kwake hizo soksi, akthara min alkhawf, Zaidi kuliko hofu. Fayajuzu mashu alaiha, basi kuna juzu kupaka juu ya hizo soksi. Idha kanat satira, pindi zikiwa hizo soksi ni zenye kustiri kwenye mguu. Almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili, shuruti almashi, sharti ya kupaka, ala alkhawfaini, juu ya khofu mbili, wama yaqumu maqamahuma, na kile ambacho kinachosimama katika hizo sehemu mbili, kati ya soksi na khofu. Wa fiha shurut, na pana ndani yake, wa hadhihi shurut, na hizi ni sharti hii ambazo lubsuhuma, kuzivaa hizo soksi mbili au hofu mbili, ala taharati, juu ya utahara, kwamba wewe wakati unapovaa uwe tahara na hizo ambazo zinazovaliwa ziwe tahara. Lima rawa al-Mughira, kwa kile ambacho alichopokea Mughira, qala, akasema kuntu ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa pamoja na mtume wa Allah fi safar, katika nini? Safari. Fa ahawaitu, nilipomoka au nikainama, lianzia khufaihi, ili nimvue hofu zake. Faqala, akasema mtume, daahuma, ziache, fa inni adkhaltuhuma, hakika mimi nilizivaa hizo hofu mbili, tahirataini, aliyakuwa ziko tahara. Famasaha alaihima, akapaka juu ya hizo hofu mbili. Sharti nyingine ya pili, satruhuma limahali fardh, wakati unavovaa basi hofu hizo zistiri katika sehemu zile, katika sehemu ya faradh. Ai maana yake almafrudh ghuslu, zile sehemu za wajibu kuziosha, ghusluhu, kuziosha kwake, min arrijli, katika mguu. Falau dhahara, basi lao patakapodhihiri, min mahali faradh, katika ile sehemu ya faradh, shay'an, chochote, lam yasih masu, kwamba hisi juu ya kupaka, haisi kupaka. Tatu katika sharti, ibahatuhuma, uhalali wa kile unachokivaa. Fala yajuzu almashu ala makhsubi, haijuzu kupaka juu ya kile kilichoporwa, walmasruqi, na cha kuiba, wala hariri, wala kile ndani yake kuna hariri, lirijili, kwa ajili ya lirajuli, kwa mwanaume, lirajuli, kwa mwanaume, lianna lubsuhu, kwa sababu kuvaa kwake hizo hofu za hariri, maasia, ndani yake kuna maasi. Fala tastabahu bihi, fala tastabahu bihi, basi wala hapakuhalalishwa, hapo kubihishwa kwa kuvaa huko, rukhsatan, kupatikanika nini? Rukhsa. Sharti ya nne, taharatu ainihima, tahara ya kile kitu ambacho kinachovaliwa, ima soksi au ima hofu au mfano wa hayo. Fala yasihu almashu ala najis, wala si kupaka juu ya najis. Hizo hofu ikawa na najis, haisi kupaka juu yake. Kal mutakhidha, kama zile zilizotengenezwa min jildi himar, kutokana na ngozi ya punda. Tunajua ngozi ya punda ni najis, au ngozi ya nguruwe au ya mbwa, haisi. Tano, sharti an yakuna mashu fil muddati muhaddada, kwamba iwe hiyo hof au socks ipakwe juu ya muda wenye kuhisabika shari'an, kisheria. Wahia, na huo muda, lilmuqim, kwa mkazi wa mji, yauma wa laila, siku moja na usiku wake. Walilmusafir, na kwa msafiri, thalatha, siku tatu, thalathatu ayami, masiku tatu, yani siku tatu, bila yalihinna, na usiku wake. Hadhihi shurutu khamsa, hizi ni sharti tano. Istambataha ahlul ilm, wamezitoa hukumu sharti hizi watu wenye ilmu, ahlul ilmi, lisihati mashi, kusihi kwa kule kupaka, ala alkhufaini, juu ya khofu mbili, minan nususi annabawiya, kutokana na hadithi za Mtume, wal qawaidu alama, pamoja na misingi ya kiama. La budda, basi tambua pana budi, muruatiha, Muraatiha, kuzichunga hizi sharti, inda iradati almashi, wakati unapotaka kupaka. Nadhani tuishie hapo, biaunillah tutakuja kuanza almasalatu thalitha, masala ya tatu, kaifiyatu almashi wa sifatihi, namna ya kupaka pamoja na sifa zake. Subhanaka bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu.